Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM waanza rasmi muhula wa pili wa masomo. Kupanda kwa bei ya mafuta nchini kumeendelea kuathiri sekta ya usafirishaji na maisha ya kila siku. Elimu kwa vitendo yaendelea kusisitizwa kama suluhisho la kuwaandaa wahitimu kukabiliana na soko la ajira. Na katika michezo, mbio za ubingwa wa Ligi Kuu NBC Tanzania Bara zazidi kupamba moto. Hujambo mtazamaji na karibu katika taarifa ya habari kutoka UDOM Digital. Mimi ni Warda Harun. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM wameanza rasmi muhula wa pili wa masomo huku wengi wakieleza mikakati ya kuimarisha taaluma zao. Baadhi yao wameeleza kuwa nidhamu, matumizi sahihi ya muda pamoja na maandalizi ya kisaikolojia ni miongoni mwa mambo muhimu yatakayowasaidia kukabiliana na changamoto za masomo. Taarifa kamili na Fred Oden.
Muhula wa pili katika mwaka wa masomo 2025-2026 umeanza rasmi mnamo Aprili 8. Wanafunzi katika Chuo Kikuu cha Dodoma wamekuwa na maoni mseto kwa namna ambavyo kila mmoja amejiandaa kwa namna ambavyo ataukabili muhula mpya wa masomo.
Jina langu ni Ephraim Mbelwa Ijumba. Mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Ninasoma shahada ya awali ya sanaa katika Kiswahili. Kimsingi katika muhula huu, kitu cha kwanza ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siha na mambo ambayo mpaka hivi sasa naweza nikasema ni vitu vizuri. Kwa sababu gani? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine mpaka muhula huu kufika ni neema yake. Na nimejipanga katika vitu vingi sana hasa kwenye taaluma yangu ya Kiswahili. Kimsingi mimi mwenyewe ni mtu ambaye anatengeneza kazi za bunulizi, nikimaanisha kazi za kifasihi, mathalani tamthilia, riwaya, hadithi fupi pamoja na ushairi. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine nitajizatiti vyema katika kukuza tasnia yangu hii na kuhakikisha pia katika upande wa masomo nafanya vyema. Asante.
Kwa majina naitwa Riva Adamu. Semista hii nimejiandaa vizuri kupambana na masomo ambayo tupo nayo, japokuwa semista ya kwanza tukutana na changamoto mbalimbali, lakini sasa hivi nimejiandaa vizuri kukabiliana na hizo changamoto ili niweze kufanya vizuri na nisiwe na changamoto yote katika masomo yangu, na Mungu anisaidie vizuri niweze kufanya vizuri katika semista hii, tupite vizuri masomo vizuri, tuendelee na semista inayofuata.
Baadhi ya wahadhiri na washauri wa kielimu chuoni wamesisitiza kuwa mafanikio ya mwanafunzi hutegemea zaidi nidhamu binafsi, usimamizi mzuri wa muda na utayari wa kujifunza kwa kujitegemea.
Kwa masomo 2025-26. Kiukweli tumejipanga ipasavyo na ni wazi kwamba chuo kishafunguliwa, ratiba iko wazi na walimu wapo wanaendelea na ratiba hiyo na vipindi vinafundishwa. Hivyo basi wanafunzi wasikae na kusubiri tu kuona kwamba labda tunasubiri sijui nini. Hapana. Binafsi tumeshaanza na masomo yameendelea. Leo tumejipanga kuwafundisha ipasavyo kama tunavyopaswa kufanya majukumu yetu, na tutajitolea sana kuhakikisha tunatoa elimu bora na kufundisha wanafunzi vyema ili wafaulu na wafanikiwe kwenye karia zao za maisha ya baadaye.
Kujituma kwa bidii na nidhamu vimebainishwa kama nyenzo muhimu kwa yote, hususan katika suala zima la elimu, ikiwa ni mwanzo mpya, tumaini jipya. Nikiripoti kutoka viunga vya Chuo Kikuu cha Dodoma, Fred Oden, UDOM Digital.
Asante Fred Oden kwa taarifa hiyo. Wakati bei ya mafuta ikiendelea kupanda katika maeneo mbalimbali nchini, athari zake zimeanza kuonekana wazi katika sekta ya usafirishaji na maisha ya kila siku ya wananchi. Wanafunzi wa UDOM ni miongoni mwa walioathirika, wakieleza kupanda kwa nauli za gharama za maisha kwa ujumla. Taarifa kamili na Gaudensia Zakayo.
Hayo yamebainishwa na baadhi ya wanafunzi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma wakati wakizungumza na UDOM Digital na kusema kuwa kupanda kwa bei ya mafuta kumeathiri bajeti zao za kila siku.
Kwenye kuhusu swala la kupanda kwa bei ya mafuta nchini, mimi kama mwanafunzi imeniathiri kwa namna yake. Ukiangalia sasa hivi ni kipindi ambacho wanafunzi wengi wanafungua vioni, na sisi kwa upande wetu kwa mkoa wa Dodoma, ukiangalia senta 88 kuja huku chuoni, usafiri unakuwa ni wa bei ya juu tofauti na yale mahitaji ya wanafunzi. Unakuta labda mwanafunzi ametoka nyumbani kaikiwa bajeti kiasi fulani kwamba kutoka stendi mpaka kufika chuo, alafu unafika huku kupata usafiri inakuwa tabu kwa sababu nauli zinakuwa juu.
Sisi Kama wanafunzi tumeathirika pia na ongezeko la upandaji wa mafuta. Ukiona usafiri mwanzo tulikuwa tunatoka hapa chuo kwenda mjini kwa shilingi 1000, lakini sasa hivi ni 1500. Tulikuwa tunarudi kule kwa 1500, lakini sasa hivi ni 2000. Kwa inazidi kutuathiri kiuchumi.
Na kwa upande wao, baadhi ya dereva bajaji na bodaboda maarufu kama Umotsu kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma wameeleza namna walivyoathirika baada ya kupanda kwa bei ya mafuta.
Kutokana na mabadiliko ya bei ya mafuta kidogo imetuathiri katika biashara yetu katika nyanja nzima ya makadirio ya safari pamoja na kipato. Ujue zamani tulikuwa kwa sisi bodaboda kwa mafuta ya shilingi 2800 ambayo ni sawa sawa na lita 1, kwa kipindi hicho ilikuwa boda waweza pata shilingi 10,000 mpaka 9,000 kwa safari moja. Lakini kwa sasa hivi hali imekuwa ngumu sana, ndio maana msishangae kuona barabarani boda zinasukumwa nyingi.
Hili swala la wanafunzi wamelipokea imekuwa ngumu kwetu kwa sababu wenyewe wana uwezo tu wa kutembea, ila sisi inakuwa changamoto kwetu kwa sababu bei ya zamani na ya sasa hivi ni tofauti. Zamani ilikuwa ni buku, sasa hivi ni buku jero, hata kama ikiwa karibu. Kwa hiyo wanafunzi wana uwezo wa kutembea.
Muda mpya wa muhula wa pili katika mwaka wa masomo
Unajua hizi noise na kelele, sijui uko kwenye simu kama zitakuwa sawa.
umeanza rasmi
Kelele kibao yani.
Wanafunzi wamejiandaa kwa namna tofauti tofauti na wamekuwa na maoni mseto kwa
Asante Gaudensia Zakayo kwa taarifa hiyo. Wakati idadi ya wahitimu ikiendelea kuongezeka kila mwaka, pengo kati ya elimu ya nadharia na mafunzo ya vitendo linaendelea kuwa changamoto kubwa. Baadhi ya wanafunzi wameeleza kuwa uhaba wa vifaa na mazingira duni ya kujifunzia unachangia hali hiyo na kuibua swali muhimu: je, elimu bila vitendo inawaandaa wahitimu kwa soko la ajira? Taarifa kamili na Ridhiwani Juma.
Katika mfumo wa elimu, wanafunzi wengi hujifunza kwa nadharia darasani, lakini pia hupata uzoefu kupitia mafunzo kwa vitendo, yani practical training. Lakini je, mafunzo ya vitendo yana umuhimu gani na ni ipi tofauti ya mafunzo ya nadharia pamoja na yale ya vitendo?
Utofauti katika kufundisha kwenye practical na theory ni mkubwa, kwa sababu sisi tunaosomea hizi kozi za sanaa ni tunatumia sana vitendo kuliko theory. Ukiwa wanafunzi tunafundishwa kwa hizi theory, tunakuwa hatuna ule uelewa mpana kama inatupa tabu tukiwa tumeenda field au tukija kuajiliwa, kwamba kunakuwa na kazi za video making, like editing na vitu vingine. Pia kuna wengine wataweza kwenda kuigiza. Sasa huwezi ukamfundisha mtu theory wakati yeye anaenda kuigiza. Kwa hiyo utofauti ni huo.
Ni kweli kuipo tofauti ya ujifunzaji wa vitendo na ujifunzaji wa nadharia. Upo tofauti mkubwa sana. Mtu anayejifunza kwa vitendo anapata maarifa na anatenda tayari moja kwa moja, unakuta ameweza kupata kile alichokikusudia kwa wepesi zaidi. Lakini mtu anayejifunza nadharia, yeye atatakiwa atoke kwenye nadharia haingie kwenye vitendo. Sasa kwanza inakuwa na upotevu au matumizi mengi ya muda, lakini mtu wa vitendo inakuwa ni rahisi. Mathalan, umempa mwanafunzi labda uchongaji wa kinyago. Katika nadharia utamfundisha aanze kupima sentimita ngapi hizi na hizi, lakini kwenye vitendo ataenda moja kwa moja, atachukua kinyago, ataanza kuchonga katika zile sentimita ulizomuelekeza. Hivyo ujifunzaji wa vitendo ni mzuri zaidi ukiendana na hali halisi ya sasa, sio lazima hata la ajira.
Bwana Protas Malo ni mmoja wa wakufunzi kutoka idara ya sanaa na masomo ya habari ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, ambaye anatanabaisha ya kuwa licha ya umuhimu wa mafunzo kwa vitendo, bado kuna changamoto mbalimbali zinazoathiri utoaji wa mafunzo hayo kwa wanafunzi.
Na changamoto zipo, vitendea kazi vinakuwa havitoshelezi, majukwaa ya kutendea hizi kazi pia hayatoshelezi kwa sababu namba ya wanafunzi inazidi kuongezeka kila kukicha. Jukwaa tulilonalo ni jukwaa la miaka 10 mpaka 7 nyuma iliyopita ambalo lilikuwa linachukua wanafunzi almost 20 30, lakini leo wanafunzi 200. Kwa hiyo majukwaa hayatoshi, vitendea kazi havitoshi, lakini pia sisi ni binadamu, kuna masuala ya kiafya. Leo unakuta wanafunzi 20, lakini kesho unakuta wengine ni wagonjwa, kwa hiyo namba Kwa hiyo ule mwongozo wako ambao unataka kwenda nao unakuwa unapungua. Kwa mantiki hiyo tunasema namba ya wanafunzi inavyozidi kukua, tuongezewe vitendea kazi. Masuala ya magonjwa kwa upande wote wa wanawake na wanaume yanachangia sana sisi kutokutimiza wajibu wetu, kwa sababu namba inakuwa haikamiliki siku hadi siku. Kwa hiyo unakuta unafundisha leo hiki, tena kesho unakurudia kile kile, kesho kile kile, hauendi mbele.
Wakati mafunzo kwa njia ya nadharia yakitajwa kuwa ni njia ya kuwapatia wanafunzi uelewa, lakini pia mafunzo kwa njia ya vitendo yanatajwa kuwa ni njia sahihi na bora zaidi kuwajengea uwezo na uelewa wa wanafunzi katika soko la ajira. Nikiripoti kutoka hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, langu jina ni Ridhiwani Juma wa UDOM Digital.
Na hiyo ndio inatuhitimishia habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za biashara na uchumi. Karibu tena mtazamaji wa UDOM Digital, na sasa ni habari za biashara na uchumi. Wafanyabiashara katika Chuo Kikuu cha Dodoma wameelezea hali ya biashara zao baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na Kwaresma. Neema Kajange ametuandalia taarifa hiyo.
Kipindi cha sikukuu mara nyingi huambatana na ongezeko la matumizi ya fedha kutokana na maandalizi ya vyakula, mavazi na mahitaji mengine ya kifamilia. Hata hivyo, baada ya sikukuu matumizi hupungua kwa muda, huku wananchi wengi wakirejea katika matumizi ya kawaida, hali inayosababisha kupungua kwa mzunguko wa fedha katika maeneo ya biashara. Baada ya kumalizika kwa sikukuu ya Pasaka, hali ya biashara katika maeneo ya Kariakoo ya Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na maeneo ya biashara ya chakula imeanza kuonyesha mabadiliko, huku wafanyabiashara wakieleza hali ya biashara baada ya mfungo wa Kwaresma na Ramadhani na sikukuu ya Pasaka.
Baada ya Pasaka na mfungo wa Ramadhani, biashara ilikuwa ngumu kidogo kulingana na wengi Waislamu walikuwa wamefunga. Kwa mfano biashara nyingine, vitafunio tunavyouza hapa vilikuwa haviendi. Yaani kiujumla vyakula, kwa sababu wengi wao unakuta wamefunga, biashara ikawa ni ndogo ndogo, lakini kwa muda huu wa sasa hivi nafuu kidogo, naendelea vizuri.
Sambamba na hilo, mtoa huduma wa chakula katika mgahawa uliopo ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma amezungumza na UDOM Digital kueleza hali ya biashara ilivyo kwa sasa.
Kipindi hiki cha sikukuu zote mbili tumepitia changamoto mbalimbali. Kuna mabadiliko sasa hivi ambayo mwanzo tulikuwa tunauza chapati nyingi sana, vyakula vyote vilikuwa na bei, tulikuwa tunauza sana, lakini kwa sasa hivi tumefungua, biashara imekuwa tofauti kidogo.
Hata hivyo, baadhi ya wafanyabiashara wanaamini kuwa hali ya biashara itarejea katika hali ya kawaida kadri siku zinavyozidi kwenda. Nikiripoti kutoka hapa Kariakoo ya UDOM, mimi ni Neema Kajange wa UDOM Digital.
Asante Neema Kajange kwa taarifa hiyo. Baadhi ya wafanyabiashara kutoka soko la Sabasaba mkoani Dodoma wameeleza changamoto wanazokumbana nazo kufuatia kupanda kwa bei ya mafuta. Taarifa kamili na Elidaima Mangela.
Wakizungumza na UDOM Digital kwa nyakati tofauti tofauti, baadhi ya wafanyabiashara hao wameeleza kuwa kupanda kwa bei ya mafuta kumepelekea ugumu upatikanaji wa bidhaa zao pamoja na kuongezeka kwa gharama za usafirishaji kutoka kwa wakulima mpaka sokoni.
Kutokana na hii changamoto ya sasa hivi ya mafuta kupanda bei, kwa mfano upatikanaji wa vitunguu kama hivi shambani tulikuwa tunachukua kwa gharama ndogo, ila kwa sasa hivi pia wakulima wenyewe wamepandisha bei na pia gharama za usafirishaji wake zimekuwa ni bei kubwa. Kitunguu sado tulikuwa tunauza shilingi 6,000 mpaka 7,000, ila sasa hivi sado hiki kitunguu tunauza shilingi 10,000. Pia wale wanunuzi na wenyewe wanakuwa wanalalamika kwa sababu wanashindwa jinsi gani ya kufanya biashara mtaani. Hivyo ni changamoto ambayo tunapitia baada ya mafuta kupanda bei, maana yamepanda kwa kiasi kikubwa sana.
Wafanyabiashara wadogo wadogo tunateseka kwa sababu gani? Biashara zimekuwa ngumu, usafirishaji umekuwa mgumu, alafu Bei kubwa sana. Kwa hiyo sisi tunachokiomba kwa sasa, Mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan atufanyie wepesi kidogo ili swala liweze kukaa sawa, ili na sisi mitaji yetu ile kukua, kwa sababu biashara zimekuwa ngumu, haziendi kutokana na usafiri wa bidhaa zetu zinazoletwa eneo la sokoni ili tufanye biashara. Biashara kweli zimekuwa ngumu sana, ili swala mafuta yanachangia. Hivyo hivyo kingine, biashara hukuwa zinakaa muda mrefu kutokana wateja tumeshawazoesha kwanza bidhaa tunauzia bei ya chini, na wao wale wanaenda kuuza wakauze ili nao wapate chochote kitu.
Kutokana na mapigano yaliyokumba dunia baina ya Iran na Marekani, hali iliyopelekea ugumu katika upatikanaji wa bidhaa ya mafuta ulimwenguni kote, hivyo kuilazimu mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji nchini EWURA kutangaza ongezeko la bei ya bidhaa hiyo nchini ili kukabiliana na changamoto hii katika kipindi hiki. Nikiripoti kutoka Dodoma, mimi ni Elidaima Mangela wa UDOM.
Asante Elidaima Mangela. Mtazamaji, na sasa tunaangazia thamani ya shilingi ya Tanzania dhidi ya pesa ya kigeni. Dola ya Marekani inanunuliwa kwa shilingi 2570 na kuuzwa kwa shilingi 2650. Pauni ya Uingereza inanunuliwa kwa shilingi 3383.94 na kuuzwa kwa shilingi 3683.94. Euro ya Ulaya inanunuliwa kwa shilingi 2921.4 na kuuzwa kwa shilingi 3221.4. Shilingi ya Kenya inanunuliwa kwa shilingi 16.62 na kuuzwa kwa shilingi 300.62. Shilingi ya Uganda inanunuliwa kwa shilingi 0.675 na kuuzwa kwa shilingi 0.725. Yen ya Japani inanunuliwa kwa shilingi 13.9 na kuuzwa kwa shilingi 18.9. Na rand ya Afrika Kusini inanunuliwa kwa shilingi 149.45 na kuuzwa kwa shilingi 169.45. Hii ni UDOM Digital Habari. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za kimataifa. Karibu tena mtazamaji, na sasa tupate habari za kimataifa na Emmanuel Tungaraza.
Rais wa Kenya William Ruto ametangaza kupunguza kodi ya thamani kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8 kwa kipindi cha miezi mitatu ijayo. Hatua hiyo inalenga kulinda wananchi dhidi ya kupanda kwa bei ya bidhaa kulikosababishwa na ongezeko kubwa la bei ya mafuta nchini humo. Mamlaka ya EPRA ilitangaza ongezeko la Kenya shilingi 28.69 kwa petroli na shilingi 40.30 kwa dizeli, jambo lililopandisha bei ya lita moja zaidi ya shilingi 206. Ili kukabiliana na hali hiyo, serikali imetoa ruzuku ya shilingi bilioni 6.5 kupunguza mzigo kwa Wakenya. Rais Ruto amefafanua kuwa uhaba wa mafuta unasababishwa na vita vya Mashariki ya Kati, lakini akaahidi hatua za dharura zaidi. Wananchi sasa wanasubiri kuona kama kupungua kwa kodi hiyo kutaanza kuonekana haraka kwenye gharama za usafiri na mahitaji ya kila siku. Huko Kongo, maelfu ya wakimbizi wa ndani katika kijiji cha Mweso, mashariki mwa DR Congo, wanakabiliwa na hali mbaya ya kibinadamu. Ukosefu wa usalama umezuia familia kuyafikia mashamba yao, huku misaada ya kibinadamu ikishindwa kuwafikia waathiriwa katika maeneo hayo magumu. Mgogoro kati ya waasi wa AFC na M23 pamoja na makundi ya Nyatura na FDLR umepelekea uharibifu wa mashamba ya migomba, wakati waasi wakidai mashamba hayo ni maficho ya silaha. Raia wamebaki bila chakula, jambo lililosababisha vifo vya watu kwa njaa. Wakimbizi katika kambi za MONUSCO wameomba jumuiya ya kimataifa kuingilia kati. Madaktari wameonya kuwa idadi ya vifo itaongezeka iwapo njia za misaada na mashamba hazitafunguliwa haraka katika jimbo hilo la Kivu Kaskazini. Na huko Mashariki ya Kati, serikali za Israel na Lebanon zimekubaliana kufanya mazungumzo mapana ya usalama baada ya kukutana mjini Washington kwa zaidi ya saa 2. Makubaliano hayo yalifikiwa chini ya upatanishi wa Marekani.
Yanatoa tumaini la kupunguza uhasama wa muda mrefu. Haya ni mashauriano ya kwanza ya aina yake kati ya nchi hizo jirani ambazo zimekuwa katika mgogoro unaochochewa na kundi la Hezbollah. Israel imesisitiza nia yake kushirikiana na Lebanon ili kulipokonya silaha kundi hilo lenye mafungamano na Iran. Ofisi ya waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani imesema mazungumzo yajayo yatahusisha masuala ya mipaka na usalama. Hatua hii inatazamiwa kuwa mwanzo wa enzi mpya ya kudhibiti ushawishi wa makundi ya kisilaha na kuleta utulivu wa raia wa pande zote mbili. Ofisi ya waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani imesema mazungumzo yajayo yatahusisha masuala ya mipaka na usalama. Hatua hii inatazamiwa kama mwanzo wa enzi mpya za kudhibiti ushawishi wa makundi ya kisilaha na kuleta utulivu wa raia wa pande zote mbili. Nchini Pakistan, juhudi za kurejesha Marekani na Irani kwenye meza ya mazungumzo zimeingia hatua mpya baada ya Pakistan kupendekeza duru ya pili ya majadiliano. Miji ya Islamabad na Geneva inatajwa kuwa eneo linaloweza kuandaa mazungumzo hayo na kupunguza mvutano wa Mashariki ya Kati. Maafisa wa Marekani wamesema utaratibu bado unapangwa, huku Rais wa China Xi Jinping akitoa mwito kwa kuheshimiwa kwa mamlaka ya mataifa ya Ghuba. Beijing imesisitiza kuunga mkono mazungumzo hayo ili kuleta amani ya kudumu. Mazungumzo haya yanachukuliwa kama hatua muhimu ya kuzuia mgogoro mpana zaidi duniani. Jumuiya ya kimataifa inasubiri kwa hamu matokeo ya mkutano ili kupata suluhu ya kidiplomasia itakayoboresha mahusiano kati ya pande hizo mbili.
Na huo ndio mwisho wa habari za kimataifa. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni habari za michezo na burudani.
And he might get it back as well. Mzize's in on goal. Is this going to go in? No, it's a good save. Space on the wing. Have your feeling it's a decent cross.
Asante sana Warda Harun. Habari mtazamaji, na karibu kwenye michezo na burudani. Jina langu ni Geoffrey Mgula. Mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu NBC Tanzania Bara msimu 2025-26 zimeendelea kupamba moto huku ushindani ukiongezeka kila uchao. Mashabiki wengi wanajiuliza ni timu ipi itakayonyakua ubingwa msimu huu. Taarifa zaidi na Upendo Ernest.
Mbio za kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara msimu wa 2025-2026 zimezidi kupamba moto huku ushindani ukiwa mkubwa na kufanya kuwa vigumu kubashiri bingwa wa msimu huu. Ushindani huo unaonekana wazi kwa kila timu ambapo kila mchezo unaendelea kubadilisha mwenendo wa ligi. Hadi sasa Young Africans wanaongoza msimamo wa ligi wakiwa na alama 44 baada ya michezo 18, wakifuatiwa na watani wao wa jadi Simba Sport Club wakiwa na alama 39 baada ya kupata ushindi dhidi ya Fountain Gate katika mchezo wao wa 18.
Anaingiza cross ile, lakini diving header Jimison Chama. Clatous Chota Chama mwamba Lusaka.
Huku Azam wakishika nafasi ya tatu na alama 34. Hali hii inaacha swali kubwa, je, nani ataibuka bingwa wa NBC Premier League msimu huu?
Sasa kwa msimu huu unaona timu nyingi zimekuwa bora. Ukiangalia vile vilabu vya wastani au vilabu vya kati ambavyo vimezoea kuitwa hivyo kama timu kama TRA United imekuwa bora kwa sababu ya usajili ambao imeufanya kwenye benchi la ufundi. Ameongezeka kocha Etienne, lakini pia na baadhi ya nyota ambao wameweza kuwasajili kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi hicho, na unaona ni timu ambayo imekuwa ikitoa ushindani mkubwa. Ukienda pia kutazama timu ya JKT Tanzania ambayo imekuwa na nyota wengi kwanza wazawa, na hapa nafasi kocha mzawa Ahmad Ali amekuwa na uwezo mzuri wa kuwatengeneza vijana, kuwaamini vijana, kuwapa nafasi, na tumeona ni timu ambayo inakuwa inatoa ushindani mkubwa kwenye ligi kuu. Hata wafungaji ukitazama, wana wafungaji wazuri, wana Karabaka, Paul Peter Kasunda wamefunga mabao mengi, sio chini ya mabao 5 kwa kila mmoja au 4 kwa kila mmoja. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba hata washambuliaji kutoka mataifa ya nje ambao wanasajiliwa na vilabu vingine, mfano klabu ya Simba, labda Young Africans, Azam FC, Ila pia timu ya Singida Black Stars imekuwa na nyota pia wengi wa kigeni ambao wanakuja kucheza katika ligi yetu na wanaongeza thamani kubwa. Sasa unakuta hawa wazao ambao wanacheza kwenye vilabu hivi vya ndani wanaonyesha uwezo mkubwa wakishindana na wale wa nje. Kwa hiyo hiyo pia inaonyesha thamani pia ligi yetu, wachezaji wetu wa ndani wanapewa thamani, wanakuwa, umri wao ni mdogo ukiwatazama, ila performance yao inakuwa ni kubwa. Hiyo pia inachagiza ligi yetu kuwa bora sana kwa msimu huu, unaweza ukatazama hivyo pia. Ila ushindani umeongezeka sana kwa vilabu vingi. Ukiangalia Azam FC wana ushindani mkubwa, ukiangalia timu kama Mashujaa ina ushindani mzuri, ukitazama timu kama Pamba Jiji ina ushindani mkubwa. Yaani hizo ni timu ambazo nimezitaja, kupoteza michezo zinapokuwa katika viwanja vya nyumbani ni ngumu, haijalishi ni timu gani kucheza nayo. Kwa hiyo utaona tu ni ule ubora wa vikosi vyao na uhodari wao kupambana katika mwenendo mzima huu wa michezo mbalimbali ya ligi kuu ya NBC.
Kauli hiyo ya mchambuzi inaakisi hali halisi ya ushindani uliopo, jambo ambalo pia linaungwa mkono na mashabiki wa soka.
Nikizungumzia kuhusiana na timu ambayo inaweza ikachukua ubingwa mwaka huu, bado kuna changamoto. Lakini tukiangalia timu kama Yanga bado ipo katika mwenendo mzuri, ikifuatiwa na Simba ambayo ina pointi kama 30 na kadhaa hivi, ikifuatiwa na Azam. Zote ziko vizuri. Kwa hiyo sasa hivi kumtambua labda ambaye anaweza kabeba ligi moja kwa moja inakuwa vigumu. Labda tusubiri kwanza kwenye mzunguko wa pili, timu ziendelee kucheza bado mechi 3 4, tunaweza tukatambua ambaye anaweza kabeba ligi kwa sasa.
Mwenendo kwa jinsi ninavyouona, yani nahisi Yanga, Enso nahisi Yanga ni bingwa kwa kweli, kwa maana kama mpaka sasa hivi wanaongoza kwa pointi 44, alafu Simba pointi 35, Azam pointi 33. Ni ngumu sana kusema yani Yanga washindwe michezo mitatu afu Simba washinde wawe mabingwa, ni ngumu.
Kwa hali ilivyo sasa, mbio za ubingwa zinaelekea kuwa wazi huku kila timu ikihitaji ushindi katika mchezo iliyosalia. Ligi hiyo inatarajiwa kumalizika mwezi Julai ambapo timu mbili za juu zitaiwakilisha Tanzania katika michuano ya ligi kuu ya bingwa Afrika. Upendo Ernest, UDOM Digital.
Asante sana Upendo Ernest kwa taarifa hiyo. Sasa tupate michezo kimataifa na Agata Yona.
Michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya imezidi kupamba moto, huku vigogo wa soka la Ulaya wakipambana vikali kusaka nafasi ya kutoa taji la msimu huu wa 2025-2026. Katika hatua ya robo fainali, Barcelona wamejikuta wakipokea kichapo cha maumivu mabao 3-2. Ushindi huo umeipelekea Atletico Madrid hatua nusu fainali. Katika fainali kwa ushindi wa jumla mabao 4-0. Huko Ujerumani, Bayern Munich wameibuka na ushindi wa mabao 3-4 dhidi ya Real Madrid katika mchezo uliopigwa Allianz Arena, nyota wao pembeni Michael Olise akiacha alama kwa kufunga bao muhimu la ushindi, huku matokeo ya jumla yakiwa ni mabao 6-4. Ya bila kufungana dhidi ya Sporting, Arsenal amefuzu kwa ushindi mwembamba wa jumla ya bao 1-0. Sasa pazia linafunguka kuelekea nusu fainali ambapo Atletico Madrid watamenyana vikali na Arsenal katika pambano litakalokuwa la kusisimua na lenye ushindani mkubwa. Wakati huo huo, Paris Saint-Germain watavaana vikali na Bayern Munich, mchezo unaweza kuamua mapema nani ana nguvu ya kufikia kilele cha fainali. Hii ndio ligi bingwa Ulaya. Agata Yona, UDOM Digital.
Asante Agata Yona. Na kufikia hapo sina la ziada katika michezo, ni kurudishe kwa Warda Harun kuendelea na taarifa.
Asante Geoffrey Mgula kwa taarifa hizo. Mtazamaji, kabla ya kuhitimisha, tupate machache yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM waanza rasmi muhula wa pili wa masomo. Kupanda kwa bei ya mafuta nchini kumeendelea kuathiri sekta ya usafirishaji na maisha ya kila siku. Elimu kwa vitendo yaendelea kusisitizwa kama suluhisho la kuwaandaa wahitimu kukabiliana na soko la ajira. Na katika michezo, mbio za ubingwa wa ligi kuu NBC Tanzania bara zazidi kupamba moto. Na kufikia hapo tumefikia mwisho wa taarifa yetu ya habari kutoka UDOM Digital. Kwa maoni na ushauri usisite kuwasiliana nasi kupitia kurasa zetu za kijamii. Na kwa niaba ya wale wote waliofanikisha kuletea taarifa hii ya habari, langu jina ni Warda Harun. Kwaheri na wakati mwema.